Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hello, what's up everybody? It's the right time kuzipata stories zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, iwe Facebook, Instagram ama Snapchat. Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and of course, my name is BYNA Kasembo. Okay, inasemekana kuwa mwimbaji kutokea kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz hali yake sio nzuri kwa sasa na amerudishwa hospitalini nchini Ujerumani, na hii ni baada ya operation yake aliyofanyiwa miezi kadhaa iliyopita nchini Afrika Kusini. Ommy Dimpoz ambaye kwa sasa yupo nchini Ujerumani alitakiwa kukutana na daktari ambaye ni expert ambaye anahusika na masuala ya mfumo wa upitishaji wa chakula, na hii ni baada ya kukutwa kwamba ana tatizo kidogo kwenye mfumo wake wa chakula kutokana na ile operation ambayo aliifanya nchini Afrika Kusini. Inaripotiwa kuwa Ommy Dimpoz alienda nchini Afrika Kusini mwezi uliopita kwa ajili ya check up, na alipokwenda alikutwa kwamba ana tatizo, na ndipo madaktari walipomshauri kwamba aende nchini Ujerumani kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho zaidi katika mfumo wake wa kupitisha chakula. Okay, na kama utakumbuka Ommy Dimpoz alifanyiwa operation kubwa ya koo mwezi wa 6 mwaka wa 2018, na ndipo alipobadilishiwa mfumo wa kupitisha chakula kutokana na sumu ambayo iliathiri mfumo huo. Okay, na hizo ndizo taarifa kuhusiana na msanii Ommy Dimpoz. Tuzidi tu kumwombea ili arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course, my name is BYNA Kasembo.